Yes, Amplifier Clouds FM hii hapa. Habari ni gani kwako bana? Beautiful Friday na sisi tuko humu ndani, Frida Amani, Millard Ayo, na kwa sababu it is Friday, ni vema ukapata vitu vizuri vya ambavyo vinaendana na Friday Friday.
Ni time ya countdown namba 3 sasa hivi. Tuko na Yahya Njenge, mzee ya Box la Sports.
Yes, na kwa kifupi leo tutakuwa tuna, kama ambavyo mmesema ni Friday, hatutakiwi kuchoshana sana eh?
Yeah. Ehe.
Sasa leo tunaelekea kwenye weekend ambayo bendera ya Tanzania itakuwa ikipepea pale Benjamin Mkapa kwa kuwashuhudia Young Africans, timu ya wananchi, wakiwa wanapambana na USM Alger katika mechi ya fainali, mechi ya mkondo wa kwanza ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ehe.
Sasa zifuatazo ni tahadhari kwa Young Africans kuelekea katika mechi hii.
Okay.
Japokuwa kwenye reality unaweza ukasema Young Africans yupo kwenye faida zaidi kuliko USM Alger katika hii mechi kwa sababu kuu na mbili. Sababu ya kwanza, kwenye records, hii mechi inavyokwenda kuchezwa, Yanga, yani Tanzania, hakuna timu ya Tanzania iliyowahi kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini hivyo hivyo hakuna timu kutoka Algeria ambayo imewahi kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho.
Okay, so tumebalance up.
Kwa hiyo pamoja na ukubwa wa nchi ya Algeria kwenye soka la Afrika, wapo mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hakuna timu ambayo imewahi kutoa ili kombe la shirikisho. Kwa hiyo na wao wanahitaji kutengeneza rekodi hiyo kwa mara ya kwanza.
Okay.
Maana yake wanapokutana USM Alger na Young Africans, wote wanakutana katika mazingira ambayo hakuna ambaye ni mwenyeji sana
Yeah.
Vuta nkuvute.
wa mafanikio ya kombe la shirikisho. Lakini faida ya pili ambayo Young Africans wao wanakuwa nayo kwenye hii mechi ni ule wastani wao wa kucheza kwenye mechi za nyumbani na ugenini. Unajua USM Alger amekuwa na matokeo ya kuvutia sana kwenye michezo ya nyumbani, lakini rekodi zake katika mechi za ugenini, ana michezo mingi ambayo hakufanya vizuri ugenini, kwa sababu bado tamaduni za timu nyingi kutoka mataifa ya Kiarabu zimebaki kuwa vile vile, kwamba wanapokuwa away muda mwingi wanajificha kwenye eneo lao, wanapokuwa nyumbani wanajiachia kidogo kwenye kujaribu kupush na kutafuta kile ambacho wanahitaji kukipata katika mchezo wao wa nyumbani. Sasa ukitazama kwenye hilo eneo, Young Africans yeye ana wastani mzuri sana. Ukitazama kwenye hizi mechi za mtoano hapa kwenye nusu fainali tumeona mechi dhidi ya Marumo alishinda home and away. Kwenye robo fainali alishinda katika mechi ya away dhidi ya wale Rivers United, nyumbani akaja kutoka sare. Kwa hiyo unaona kabisa yeye wastani wake wa kushinda ni katika uwanja wote, ana uwezo wa kushinda, haijalishi yuko nyumbani ama yuko ugenini. Hizo ni faida kwa Yanga. Lakini tukaenda katika uhalisia sasa kiwanjani, hawa USM Alger wana watu ambao ni tishio. Ikiwa timu iko chini ya kocha Abdelhak Benchikha, huyu ni raia wa Algeria ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye haya mashindano makubwa ya CAF. Na kumbuka huyu ni kocha ambaye alichukua USM Alger katikati ya msimu na kumaliza nayo msimu baada ya kuonekana mambo kidogo yametikisika tikisika. Lakini uwanjani wana watu watatu ambao ni tishio. Kwa kifupi tu, watu hao ni pamoja na Khalid Bousselham, huyu ni winga ambaye mara nyingi amekuwa ndiye top scorer wa timu.
Yeah.
Kama Young Africans kinara wao wa magoli ni Fiston Mayele mwenye magoli 6. Huyu Khalid yeye ana magoli 4 kwa upande wa USM Alger, na ni mchezaji ambaye sasa angalia utofauti wao ni kwamba pamoja na huu huku kuwa anaongoza kwa kufunga magoli, lakini michezo mingi ya ugenini amekuwa akianzia benchi kwa sababu tu ile ile mipango yao kwamba wao wanaamini nyumbani ndio kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo wala sio ajabu huyu Khalid hata kwenye mechi ya kesho ukakuta anaanzia benchi mpaka pale watakapoona kwamba sasa kuna haja ya kumpeleka kiwanjani.
Tunamhitaji.
Lakini mtu wa pili ambaye ni tishio kwenye kikosi chao, wana mlinzi wa kati ambaye ana magoli 3 mpaka sasa. Na magoli hayo matatu yametengenezwa na uwepo wa huyu Khalid. Amekuwa akichezewa faulo ambazo mara nyingi zile free kick wanapokwenda kupiga wale mabeki wakati wanapata uhuru wa kwenda kujaribu kushambulia kwa vichwa, na amekuwa akifunga huyu magoli mengi ya vichwa huyu Zinedine, beki wao wa kati hawa USM Alger. Kwa hiyo hayo ni maeneo machache ambao jamaa wanaonekana wana uimara kwa kiasi kikubwa, ambao Yanga wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa kwenye mipira ya juu ambayo wana defender ambaye anatumia sana mipira ya juu kufunga. Maana yake defenders wakati wa Yanga Bakari Mwamnyeto pamoja nafikiri anaweza kuanza sana sana Ibrahim Bacca, wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana kwenye aina hiyo ya mipira. Lakini mabeki wa pembeni Especially kama ataanza Dickson Job ama Juma Shaban ama yote atakayeanza, ni vizuri kuchukua tahadhari kubwa kwa huyu winga ambaye nimemtaja hapa, Khalid Boselio, ambaye ni miongoni mwa mawinga hatari sana. Kwa hiyo sio busara kukubali kushambulia ukapishana naye na kumwacha nyuma, anaweza akakudhuru. Ni sehemu chache ambazo Young Africans wanapaswa kwenda nazo kwa tahadhari kuelekea katika mechi hiyo dhidi ya USM Alger.
Okay.
Basi sawa, mimi nadhani
Bana, jana leo na headlines kwamba wana wameishiwa, ndege yao imeishiwa mafuta, au ilikuwa ni janja janja?
Nafikiri ni inawezekana ikawa ni kweli. Kwa kweli uthibitisho wa moja kwa moja bado haupo, lakini inawezekana ni kweli. Jambo la muhimu ni kwamba wao wamefika. Iko ndio kitu muhimu sababu tayari wako Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kila kitu kimeenda sawa na wamekuja na kila kitu cha kwao.
Okay.
Wamekuja na chakula ambacho kitawatosheleza siku zote watakazokuwa Tanzania.
Acha bana.
Wamekuja na maji ambayo yatawatosheleza siku zote watakazokuwa Tanzania. Wamechukua tahadhari maana yake kwenye changamoto zote za nje ya uwanja. Unajua soka la Afrika bado zile imani za kwamba unaweza ukaenda nyumbani kwake mtu akakuwekea dawa ambazo zitakupunguza nguvu kwenye maji unayoyatumia, akakuwekea vitu vibaya kwenye chakula, akakuwekea vitu vibaya kwenye dressing room, sijui mambo ya kwenye AC mule. Bado imani hizo hazijamalizika, zingalipo. Kwa hiyo ndio maana wao wamechukua hizo tahadhari kwenye eneo hilo. Na wala tusistaajabu hata watakapofika uwanjani hapo siku ya game. Wala usishangae ukakuta mara wameleta shida kwenye matumizi ya vyumba vya kubadilishia nguo. Yaani ni tahadhari ambazo lazima kwenye mpira wa Afrika uzichukue, ni kwa sababu ya historia ambazo zimewahi kutokea huko nyuma katika mataifa mbalimbali.
No.
Unajua
Anyway. Hizo tahadhari mimi nazifahamu, zipo zimekuwepo sana. Lakini hili la kuja na msosi sijawahi kusikia mtu amekuja na msosi wake. Kwa Tanzania kuna timu ambayo ishawahi kuja na msosi wake na vinywaji na maji yake.
Kwenye kumbukumbu kwa miaka ya karibuni hapana, kwa kweli. At least maji mara nyingi kuna baadhi ya timu zinakuja na maji. Na lakini pia kwa timu ambayo ina siku chache za kukaa Tanzania inaweza ikaja na msosi, lakini kidogo imeshangaza kwa hawa ambao wana siku nyingi, unajua kwa sababu kwa maana yake kuna Ijumaa leo, kuna Jumamosi na hiyo siku yenyewe Jumapili ya tukio.
Alafu Juma.
Sasa maana yake
Sema bana.
Sasa imagine pata picha na misosi yao na nini bado wafungwe.
unabeba msosi wa siku tatu.
Yaani vitu vingine vinauma.
Na football ni gambo ambayo kwa kweli kuna vitu unaweza ukatumia nguvu sana kuvifanya alafu visikusaidie, lakini watu wa mpira hao ni maisha ambayo wameyazoea kwamba unaweza ukachukua tahadhari zote alafu ukaja ukajikuta hapo umekula nne, unaondoka kiroho safi na wala husemi, hujutii kile ambacho umekifanya, kwa sababu tahadhari zinabaki kuwa ni muhimu. Hivyo hivyo hata nafikiri hili linapaswa kuwafunza kitu hata Young Africans watakapokuwa wanakwenda kwenye mechi ya ugenini, kwa sababu kama mtu amekuja kwako kwa tahadhari hizo,
Sema.
Basi na wewe kweli kweli.
hujui amepanga kukufanyia nini ukaenda kwake.
Kweli. Sema Afrika noma sana. Kwa hiyo airport pale watu wanapita na masufuria ya maharage.
Ya biriani jamani.
Sasa wewe leta maziwa hayo, leta maziwa hayo.
Afrika mpira yani huku nje ya uwanja unapigwa mwingi kuliko ule wa ndani ya uwanja.
Bana.
Hatari sana.
Hivi Ulaya of course ambako ndo soka lipo na Amerika Kusini kule. Kuna story yoyote ishai kutoka kama hivi watu wanasafiri na vyakula vyao? Okay, basi hata sio chakula, maji. Au watu wanakataa kutumia vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji vile.
Kusema ukweli, kwa hii miaka ya hivi karibuni sijajua huko zamani sana, lakini kwa sasa hivi kiukweli kumekuwa wametoka sana huko, labda huko kwenye mataifa ya Amerika nako kidogo huwa kuna changamoto. Amerika unajua kuna baadhi ya nchi changamoto zake za football zinafanana kabisa na Afrika. Kuanzia kwenye mashabiki, mara moja tusikia kuna vurugu zimetokea, ni vitu vya kawaida vinatokea kwenye mataifa ya Amerika. Lakini Europe wameadvance muda mrefu sana, yani wameshatoka huko miaka mingi sana. Yale mambo ya kwamba eti inaweza ikatokea, unajua sisi tuna sometimes tuna imani hata ile ikitokea leo hii inaweza ikaja timu hapa labda kutoka South Africa, halafu ikitokea kuna kocha labda anafundisha Azam ametoka South Africa akaenda katika kwenye hoteli ambayo imefikia ile timu kutoka South Africa, akasema labda kuna mshikaji wake wamewasiliana, anaenda tu kumsalimia, utasikia stories za nje ya uwanja.
Yeah. Yeah.
Kaenda kuuza ramani ya vita.
Yeah.
Yule ameenda kutufanyia kwenda kuwapa siri zetu wapinzani ambao wamekuja.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu ni kawaida. Pep Guardiola anaweza akaenda na Man City Hispania kwa sababu kule ni nyumbani.
Yeah.
Man City inaenda kucheza na Real Madrid. Lakini ni kawaida tu kutoka watu huko Catalunya, maskani kwa Barcelona, kwa sababu ni kwao Pep, wakatoka kwenda kumsalimu mtu ambaye wameishi naye muda mrefu, wanafahamiana naye, na wala usisikie hata ikijadiliwa kwenye social media, kwa sababu tayari wao wameshatoka kwenye hizi dhana za kwamba kunaweza kukawa na shida na hujuma, kwa sababu wao imani yao kwa sasa ni kwamba
Hujuma. Hujuma.
Mpira unachezwa uwanjani.
uwanjani kama umejipanga vizuri, mipango ya nje ya uwanja mingi inafanywa kabla ya msimu wa ligi kuanza.
Okay.
Ushapanga kila kitu, umesajili vizuri, umeweka mazingira mema kwenye mishahara, sijui bonus, mnafanya mazoezi katika sehemu ambazo ni proper, michezo ya kirafiki mmepata kwa usahihi. Kinachobakia watu wanaamini kwenye dakika 90 uwanjani zitaamua, haya mengine wanayatupa huko, lakini bado sisi tunayo. Kwa hiyo ndio maisha yetu, na nadhani ukitazama tunapiga hatua taratibu, kwa maana tumetoka kidogo kwenye haya mazingira, japokuwa bado hizo imani kidogo zipo namna hiyo.
Okay.
Yanga ijiandae kwenda na masufuria ya wali Algeria.
Hii ni Countdown ya Amplify. Special thanks kwa Yahya Njenge, tumeishi naye kwenye page number 3.
Oh yeah.
Izingatie Clouds, page number 4 ni halali yako baadaye baadaye kidogo.
Naam.